Nini? Yesu na wanafunzi. Baadaye akamgeukia Mungu, Baba, nimekubaliana na mauti kwamba nimebeba dhambi za hawa watu ulionipa na magonjwa yao nimeyabeba mwilini mwangu. Nimekubaliana na mauti kwamba itakapopatiliza mwili wangu uliobeba magonjwa na dhambi za wale niliowaacha huru, kwamba mauti je, itakubali? Haitakuwa na neno nao. Mauti imekubali. Nimewauliza na wao nikapatana nao kwamba je, ninyi wanafunzi wapendwa, nitakapokuwa nimelipa fidia ya dhambi zenu na magonjwa yenu kwa mauti vihukumiwe ndani ya huu mwili, je, mko tayari kuishi bila kutenda dhambi? Ndiyo. Yesu akamuuliza baba yake, je, baada ya mapatano haya ya mauti na hawa wanafunzi wangu ulionipa, uko tayari kuwapokea? Ndipo Mungu akakiri, niko tayari kuwapokea, nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa wanangu wa kike na wa kiume, nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Mnanisikia vizuri wapenzi? Bwana tusaidie sana. Hilo neno liko kitabu cha Waebrania, hebu tuliangalie Waebrania, Ibrania sura ya 8 kuanzia mstari wa 10. Hebu tusome. Yesu anafanya agano na Mungu ambaye ndiye baba yake, anafanya agano na Mungu. Hebu tusome hapo Ibrania 8 mstari kuanzia wa 10.
Biblia inasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli
Ehe. Nyumba ya Israeli
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria yangu katika nia zao,
Ehe. Sheria ya Mungu ambayo inawekwa katika nia zetu ni lile swali, je, tutaishi bila kutenda dhambi? Ndiyo. Sasa tunapokiri ndiyo, tunawiwa kujifunza neno la Mungu ambalo linatakasa mwenendo wa kila siku. Sawa ndugu zangu? Ehe.
na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao,
Ehe. Mungu anakiri sasa kwamba baada ya Yesu kutulipia fidia ya dhambi ambazo zilikuwa zimeuficha uso wake tusiuone, Mungu anaahidi. Mnanisikia? Hebu rudia tena hiyo ahadi.
nami nitakuwa Mungu kwao,
Nami nitakuwa Mungu wao,
nao watakuwa watu wangu,
nao watakuwa watu wangu.
nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana,
Ehe. Ehe. Mjue Mungu, mjue Mungu. Ehe.
kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena.
Ehe. Tangu mdogo hata mkubwa. Ehe. Nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Ehe.
Kwa kule kusema agano jipya.
Ishia tu hapo. Bwana atusaidie sana. Hapo sasa Yesu anafanya agano na Mungu, Mungu naye anakubali kutupokea tena tuwe wanaye wa kike na wa kiume. Shida ni kule kujitambua sasa, kule kujitambua kwamba tumekuwa watoto wa Mungu wapendwao. Mnanisikia vizuri wapenzi? Tumekuwa watoto wa Mungu wapendwao. Shida iko hapo. Lakini kama tungekuwa na uwezo wa kujitambua kabisa kwamba sisi tumekuwa watoto wa Mungu wapendwao, Bwana tusaidie sana, hata Mungu angejisikia vizuri. Mnanisikia ndugu zangu ninachozungumza? Bwana asifiwe sana. Naomba basi nimshukuru Mungu, halafu tuendelee sasa na ajenda yenyewe ya kufanya agano. Naomba vile vyombo visogee hapa, vile vyombo visogee. Wakati vinasogea, nimshukuru Mungu. Baba, tunashukuru kwa neema ya neno hili ambalo umeendelea kutusikizisha masikioni mwetu. Asante kwa upendo wako mkuu tena wa ajabu, kwamba tumelitazama hili pendo ni la ajabu. Kwa lugha ya kibinadamu hatuna maneno ya kulisimulia Jinsi lilivyo, kwa maana ya kwamba ulitupenda mno ukamleta mwanao akajitoa fidia kwa mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Ni upendo ambao hatuwezi tukautafakari kwa akili zetu tukautambua ulivyo kina chake na mapana yake. Lakini asante kwa neema utakayotujalia kupitia Roho Mtakatifu kutujuza kila mmoja wetu. Asante kwa neema ya jambo hili tunaloliendea, ya kwamba tunakwenda kufanya agano hili ambalo Yesu alifanya na mauti, ambalo Yesu alifanya na wanafunzi wake, ambalo hata leo anafanya na sisi, ambalo Yesu alifanya na Baba, Baba kutukubali tuwe wanaye tena wa kike na wa kiume, na sisi tujikubali kuishi bila kutenda dhambi tena, bila kumwasi Mungu, na mauti ikubali kwamba fidia yetu iliyolipwa inatosha kabisa, nayo imetimia. Sasa Bwana wa Mungu, tunapoendea agano hili katika jina la Yesu. Sante kwa kuwa usiku ule uliotolewa ulitoa mkate ukaumega. Tunashukuru kwa sababu kitendo cha kuumega ulikuwa unafanya agano na mauti, kwamba itakapoumega mwili wako iridhike, mauti ikakubali. Asante kwa ajili ya kikombe ambacho ulipokitwaa ukashukuru. Maana yake ulikuwa unaiambia mauti itakapoimega mega, itakapoichakaza hiyo damu ikubali kutuacha huru, mauti ikakubali. Na nibariki jina lako unaposogeza vifaa hivi mikononi mwako. Mkate huu tunaokwenda kuumega na kikombe hiki tunachokwenda kukinywea, ninavikabidhi mikononi mwako. Naomba vitukumbushe kabisa jinsi mwili wako ulivyopatikana na machungu. Bwana Yesu, naomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu atujuze sehemu ya yale machungu katika nafsi yako, atujuze sehemu ya machungu hayo katika nafsi zetu, ili tuyahisi, tuyasikie, yatuadibishe kabisa kwamba hatutarudi katika dhambi tena, tusije tukafarakana na agano hili tunalokwenda kulifanya. Asante kwa ajili ya kikombe hiki, nasogeza mikononi mwako. Asante kwa ajili ya mkate huu, na usogeza mikononi mwako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu naomba atuhudumie wote, tuseme amen. Amen. Tutapokea mkate, tutashika, halafu tutapokea kikombe, tutashika wote pamoja, tutaendea hilo agano kwa pamoja kama maelekezo ya Paulo yanavyosema, huku tukienda na ile tenzi sasa, sioshwe dhambi zangu, sioshwe dhambi zangu, wale wana wa Asafu, sioshwe dhambi zangu bila damu ya Yesu. Hebu tuendelee kukiri huo ukiri wa tenzi hiyo, huku tukipokea kikombe, tukipokea mkate, tushike mkononi, tutakwenda sasa kuelekezana wote tule pamoja. Lakini tutakapokuwa tunakula ule mkate, tafuna ule mkate ukiwa unazungumza agano. Bwana Yesu, nashukuru kwa ajili ya agano hili, na upokea mwili huu, na upokea mkate huu unaowakilisha mwili wako. Ninavyoutafuna huu mwili, huu mkate, ndivyo mauti ilivyokutafuna wewe. Naomba Roho Mtakatifu anijalie kabisa niwe mwadilifu, niwe na uadilifu uliotimia, nisije nikakusaliti, nisije. Yesu, naomba neema hiyo. Tutakapokwenda kukinywea kile kikombe, kinywe kweli, lakini pamoja na kwamba kina ladha nzuri. Juzi ile nilizungumza ladha nzuri ya huu mkate ni kwa sababu wokovu ni mtamu. Ladha nzuri ya kikombe hiki ni kwa sababu wokovu ulivyo mtamu. Lakini hasa hebu tafakari maisha na hali ya mtoa